Jifunza utaratibu huu wa kazi ni mzuri kwa sababu mtu unakwenda na wakati, system nzima unaijua namna inavyofanya kazi, then you enjoy your work.
Kauli hii imetolewa na baadhi ya walimu wa shule ya msingi ya Mount Kibo iliyopo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam wakati wakipatiwa mafunzo ya kompyuta, mafunzo yanayoendeshwa na shule hii kwa walimu wake. Sema kutokana na mabadiliko haya, serikali na wadau wengine wa elimu hawana budi kuwaendeleza kielimu watumishi wa sekta hiyo ili waweze kwenda na wakati.
Mafunzo haya ni muhimu sana hasa kwa waajiri kuweza kuwapa ujuzi mbalimbali wafanyakazi wao waweze kufanya kazi kwa ufanisi na kwa tija katika maeneo yao ambao watakuwa wamewaajiri.
Kweli serikali na sekta nyingine inahitaji pia kupatia mafunzo wafanyakazi wao kwa ajili katika maisha kila siku tunahitaji kujifunza, na jinsi unavyojifunza ndio unavyokuwa mwerevu na utendaji wako wa kazi unakuwa mzuri na sadifu.
Shule tofauti ambao au serikali kwa ujumla, ushauri kuna shauri kwamba serikali itumie hii mbinu kuwafundisha walimu wengine waendane na wakati. Tubadilike kutoka kwenye nyakati ambazo kwa tunatumia kazi zetu kwa tunafanya sana kwa mkono, tubadilike tumia masuala ya analogy digital zaidi ili kazi ziwe nzuri zaidi.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mount Kibo Seba Lungimba amesema wameanzisha mafunzo hayo kwa walimu wake ili waweze kuwaongezea uelewa.
Mara pia hawa ambao wanaelekeza, ambao walimu pia na wenyewe tuwape mafunzo. Ndio maana tuna kipindi hiki cha likizo ndio tunatumia zaidi walimu wapate mafunzo. Tunapofungua basi mwalimu anakuwa yupo vizuri, anaweza kumwelekeza mtoto kitu ambacho anakuwa na uhakika nacho. Kwa sababu nakuta mwalimu alisoma muda mrefu, lakini mambo yanabadilika kila siku. Kwa hiyo lazima kuwe na program kila baada ya muda fulani, mwalimu pia nampa maarifa mapya ambayo yanakuwa yametokea.
Kwa muda mrefu kumekuwa na malalamiko kutoka kwa walimu na wadau wa sekta ya elimu nchini kutokana na kuwepo kwa mwamko mdogo wa kuwapatia mafunzo walimu ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia, ambapo hatua hii ya uongozi wa shule ya msingi ya Mount Kibo itaongeza hamasa kwa wadau wengine kufanya hivyo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbondo wa ZBC.